Naweza.
Naweza.
Bana, jana mnyama Simba Sports Club wameibuka na ushindi mkubwa kabisa wa mabao 3-0 na umewaweka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu akiwa na jumla ya alama 6 pamoja na mabao 6.
Yeah.
Bao 6, alama 6, na kinachotofautisha wao na Singida ni idadi ya mabao ya kufunga.
Defense.
Ni performance ambayo game inaendelea ulikuwa unaona furaha kwa wana Simba. Wakanda utofauti hasa ambayo jana tumeona watu na tabasamu ilikuwa ni nini kimbinu pamoja na kiufundi kwenye game hii kati ya Namungo dhidi ya Simba?
Yeah.
Simba jana walikuwa wana furaha kweli.
Yeah, faida ya kwanza ambayo Simba aliipata jana ni Suleiman Matola alianza na wachezaji 11 ambao wote watahusika kwenye kukaba, lakini wote pia watahusika kwenye kushambulia. Kwa hiyo alikuwa na 11 active players uwanjani. Eneo la juu alimpumzisha Jonathan Sowah ambao alianza game iliyopita pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye nakumbuka kuna siku hapa niliwaambia ukisha kuona wale wachezaji wawili eneo la juu wale hesabia ni abiria uwanjani, kwa sababu kuna baadhi ya matukio ambayo timu itakuwa inatakiwa kuyaface, lakini hao wawili hautakutana nao kwenye hayo matukio. Zaidi zaidi watakupa pale ambapo timu inashambulia tu, lakini hata pia kwenye nyakati za kushambulia wao pia wanasubiri mipira ya kulishwa, wasipolishwa hautawaona kwenye game. Lakini angalia game ya jana, ulikuwa na wachezaji 11 ambao wana uwezo wa kujitafutia malisho. Eneo la namba 10 una Morris ambaye kuna matukio mengi zaidi alikuwa anaonekana kwenye phase ya chini akijaribu kupush team kwenda kwenye eneo la juu, lakini pia eneo la ushambuliaji ulikuwa kuna Steve Desse Mukwala ambaye naye pia kuna some instances ana uwezo wa kujitafutia malisho kwa sababu ni mchezaji sio standing striker, ni hawa tunawaita all around striker, anaweza kwenda kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuomba mipira na kutembea. Lakini kwenye mapana ya uwanja alikuwa na Budo pamoja na Elie Mpanzu. Yes, Mpanzu hakuwa na game nzuri siku ya jana, lakini at least kuna baadhi ya matukio ambayo ulikuwa unahitaji mtu wa kuja kusogea kuomba mali kwenye mistari ya katikati, alikuwa na uwezo wa kuja na kufanya timu at least iwe na mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa pasi mbili, at least timu ikaanza kusogea taratibu. Kwa hiyo plani ya kwanza ya mwalimu kwenye uchaguzi wa kikosi ilifanikiwa, lakini plani nyingine iliyofanikiwa ni kuhakikisha kwamba timu inacheza direct football, kwamba pata mali, hakikisha unapunguza pasi za maboksi ama pasi za nyuma, timu hakikisha inatembea kwenda eneo la juu. Kuna watu nilikuwa nimekaa nao walikuwa wanamponda sana Morris Abraham kwamba Morris anapiga pasi nyingi ambazo zinapotea, lakini niliwapa challenge moja, mwangalie anapiga pasi nyingi zinazopotea, lakini uelekeo wa pasi ni upi? Uelekeo wa pasi hizo anapiga Morris zote zilikuwa ni pasi za kupush timu kuhakikisha timu inaenda mbele, na nikawakumbusha kwamba pasi zinapotea kwa sababu Namungo nyuma wako wengi. Kwa hiyo anajaribu kupiga penetration pass, lazima Namungo atajaribu kuzi-intercept, na walikuwa wanafanikiwa kuzi-intercept zile pass. Angetaka kupiga square pass mngeenjoy kwa sababu passes zisingekuwa zinapotea, lakini changamoto ingekuja eneo moja, timu ingekuwa haisogei kwenye eneo la juu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa faida ambayo timu ilikuwa nayo. Namba 10 anasogeza timu, ana uwezo wa kupiga progressive passes, lakini pia una Joshua Mutale Budo ambaye alikuwa na kuoffer at least mikimbio. Kwa hiyo package ile ya midfield ilikuwa imekamilika. Waga package ya midfield kukamilika inatakiwa iwe na mkabaji, inatakiwa iwe na mpasiaji, inatakiwa iwe na mkimbiaji, inatakiwa iwe na dribbler. Mkabaji alikuwa ni Yusuf, mpiga pasi alikuwa ni Morris, wakimbiaji walikuwa ni Elie Mpanzu pamoja na Joshua Mutale Budo, ambaye Joshua Budo pia alikuwa na act kama dribbler kwenye baadhi ya matukio. Kwa hiyo hii ikawa inamrahisishia hata mtu anayecheza kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji kwamba wewe baki, sisi service tutakuletea. Good enough. Kuna namna ambavyo Simba walikuwa wanaua zile wings zao, wings zilikuwa zinakuwa take over pamoja na fullback, japo fullback ambaye kidogo ilikuwa inaonekana ina active ilikuwa ni fullback ya kulia ya Shomari, sababu fullback ya kushoto ya Anthony Mligo kidogo ilikuwa na majukumu zaidi ya kuretreat, kukaa nyuma, kujaribu kutengeneza balance nzuri kiulinzi.
Kanyuma. Kina Jacob Masai walikuwa wanauana kule na kijana wake.
Yes, kina Jacob na kina jana wake jana ilikuwa battle moja tamu sana.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo Anthony Mligo alikuwa na hold kupandisha timu, mara nyingi ilikuwa ni anasimama kwenye mstari wa katikati, hatopanda sana, lakini alikuwa anatimiza zaidi majukumu ya kiulinzi siku ya jana. Hata pale ambapo center defender wa Simba mmoja atapanda, ukimwangalia Mligo atakuja kidogo karibu na eneo la katikati kutengeneza shape at least ya watu watatu, ambapo watu watatu walikuwa ni wawili mabeki pamoja na kiungo mmoja mkabaji ambaye alikuwa ni Yusuf Kagoma. Namba 8 Kante jana alipunguziwa load. Kante kama nilivyosema sio mzuri zaidi kupiga pasi zile risk. Kante ni mzuri akikuona upo karibu yake akupe pasi. Sasa jana alikuwa na enjoy kwa sababu gani? Akipata mpira akiangalia kushoto Mpanzu, mbele nani Abraham, kulia Joshua Mutale Budo, alafu wote wamekuja, wote wanaitaka mali.
Abraham.
Ndio maana jana alikuwa anaonekana kwenye matukio mengi sana kwamba atapata mali, atazirelease passes zitakuwa zinatembea kimuundo huo. Kwa I think yeah.
Lakini kwenye eneo la Kante jana sijajua, lakini ni moja ya wachezaji ambaye hakukuwa na pressure kubwa sana, lakini alikuwa na misplace pass nyingi sana.
Yeah. Yeah. Yani sisemi kama ni mchezaji mzuri to that extent, no. Yani at least kwenye madhaifu ambayo tuliyaona aliyokuwa nayo kwenye mechi iliyopita, jana kidogo kuna sehemu yalikuwa yes yalipunguziwa na nili pressure.
Comfortability. Sio kwa sababu Namungo jana alikuwa anataka Msajigwa Inawezekana tumeona aina ile ya football hasa kwenye eneo ile ambalo alizungumza Awakando kitoa kina Budo, ambao sababu kuna nyakati ambazo ilikuwa Simba wanatafuta namna ya kupasua ukuta wa Namungo kwa sababu Namungo walikuwa wengi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hawa viungo hapa chini inawezekana jana tumeona wakiwa wamerelax kwa sababu Namungo ile game ni kama alichagua kukaba.
Mchimba kukaa nyuma.
Alichagua kukaa nyuma.
Yeah, alianza na watu wawili ambao wote sio wazuri wakiwa pressure mguuni. Ya, Kagoma tunajua ni mkabaji mzuri lakini si mpasiaji mzuri. Sasa akiwa kwenye pressure. Alassane Kante pia huyu anafanana kabisa na Bakari Sarr. Design ambavyo walivyo wanavyoreceive mpira.
Bakari sana.
Yeah, profile wise kiuchezaji wanafanana kabisa.
Wewe Sajigwa wewe.
Kuanzia slow alivyo, anavyopokea mpira, mwangalie touch zake, yani miguso yake mpaka mpira utuli ni zaidi mara moja.
Uslow, yes.
Sasa huyu mtu kama tu akiwa peke yake kureceive mpira mpaka yani control, anagusa miguso miwili. Maana yake akiwa under pressure, akigusa mpira wa kwanza apita atashapokonya. Na hicho ambacho kilikuwa inatokea mechi ya Gaborone United kwa sababu wale waliamua kuweka pressure kwenye mpira katikati wa kuweza kuwaachia waweze kurelax. Ambacho kilikuwa inatokea jana, alikuwa na hiyo nafasi, alikuwa na muda pamoja na nafasi kwamba hata akigusa mara tatu ule mpira bado anajikuta yuko yeye peke yake, hakuna hata mtu yote ambaye anaweza kumwekea pressure. Ndio maana ikamfanya muda mwingi alikuwa anaweza akaweka mpira na akatafuta sasa sehemu ya kuweza kutoa pasi. Sasa ingetokea labda Namungo na hao wameamua wajaze watu katikati, waende waweke pressure kwa wale viungo wa Simba, maana Kagoma pamoja na Alassane Kante, ili singeweza kufanikia kwa sababu wale wawili sio mara ya kwanza wanaanza, tangia msimu umeanza, ile ndio partnership ya base ya kiungo imecheza mara mechi nyingi.
Kupush ambayo imecheza ya.
Yes, walianza mechi ya dabi, wakaanza mechi ya Gaborone United ya nyumbani, na mechi ya jana ni mechi ya tatu katika michezo mitano ya kimashindano. Mchezo ambao umeonekana angalau wamecheza vizuri ni mchezo wa jana. Kwa nini? Kwa sababu katikati walikuwa wameachiwa. Ukiona mechi ya Gaborone, ambapo Gaborone walikuwa na push katikati, kulikuwa kuna utulivu kabisa na walishindwa control mechi.
Ilikuwa ni too much ile pressure kwao.
Ukija mechi pia ya dabi ni vile vile pia, mara nyingi walikuwa wanafukuza matokeo kwa sababu unakuta amesipu mpira mara moja ashapokonya kuanza kufukuzia nyuma na akawa anacheza follow sana Alassane Kante mpaka akaja akapumzishwa dakika za kipindi cha pili.
Kwenye eneo la utulivu, kwenye hilo eneo, kwa sababu Kagoma tunajua is not a good passer.
Yeah.
Kabisa.
Kagoma atakukabia, ndio maana na Ngoma ilikuwa atakukabia, Ngoma ataona namna ambavyo timu ina flow.
Atampa pasi ngoma yeye kamaliza.
Yeah.
Kwenye work rate ambayo inaonyesha Morris Abraham, kuna haja kumfanya awe central midfielder, yani kwamba huyu ndio awe kiungo wa kati, kwa sababu ana uwezo wa connect na anaonekana ana energy, kwa sababu Morris nafikiri anaonekana ana tanki la kutosha kucheza kote.
Yeah. Yeah.
Kuwa na mtu ambaye ukimpa mali ana uwezo wa kuilinda na hata tendo lake la mwisho kwenye kupasia linakuwa ni la usahihi, kwa sababu hata kitu ambacho tumekiona kwa Morris ni jana, kuna time nilimwambia Bugasti, nikamwambia inawezekana kijana kwenda Ulaya kwenye umri mdogo kuna basics ambazo amezipata, kwa sababu
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi msaidia.
hata akipata mali atazunguka kushoto kulia, lakini tani yake ya mwisho huwa anaitafuta ni ya kwenda forward.
Yeah. Ya kwenda mbele.
Na hata akiacha akitoa pasi unaona anafungua mbele.
Yeah.
Kuna haja ya kumfanya huyu awe anacheza tu kama kiungo wa kati, yani box to box.
Yeah. Yani kwenye, yeah, I think ulichokiongea kuna siku hapa sijui kwa Stara sijui nani nimwambia kitu kiki kwamba kama utataka kucheza na Jean Charles kwenye namba 10, which ni ngumu kumtoa Jean Charles moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, ndio eneo lake bora, na akiwepo uwanjani ana faida, Morris acheze namba 8.
Eneo lile na ndio eneo lake bora.
Kwa sababu hawa watu Morris ana uwezo wa kumrahisishia zaidi majukumu Jean Charles.
Yes.
Zile kazi ambazo unataka namba 10 afanye, Morris atakufanyia kwa sababu kuu mbili. Kwanza ana energy, ana ule uwezo wa kusema kwamba okay, mimi hata kama sio dakika 90, basi kwa dakika 60 mimi naweza nikakupa kitu ambacho hata baadaye anayekuja kukamilisha zile 30 asipokupa kama nilivyokupa mimi, but mimi dakika zangu 60 nakuwa nimekufaidisha.
Naweza nikapush.
Kwa Morris kwenye eneo la namba 8 atakupa faida moja kubwa kabisa kwamba muda wote matukio yake anawaza twende mbele.
Kwenda mbele.
Unahitaji namba 8 ambaye hata kama Yusuf Kagoma amesha kaba, akimpa pasi namba 8 wake, sio tena wao wawili waanze tena kupasiana vipasi vifupi vifupi kutafuta space. Kwa Morris anaweza akapata pasi. Good enough ni kiungo ambaye ameonyesha ana uwezo wa kusogea na mali hata ikiwa mguuni. Sio lazima apige pasi ili timu itembee. Atapata mali, atasogea, atasogea, atasogea. Kwa hiyo kama humwekei pressure, ina maana atadribble alisogelee kabisa lango lako. Ukisema umwekee pressure, timu inaweza ikasogea kwa kupiga pasi. Kwa hiyo kwangu mimi I think option nzuri zaidi kwa Simba hata kwa kipindi cha baadaye, Morris is a number 8. Kama wana Charles anarudi, yes.
Ili waseto kwenye eneo la kiungo.
Morris namba 8, Kagoma kama atamkabia, yani namba 6 watajichagua acheze nani.
Hivi kuna ule msimu kuna matukio ya Jean Charles alikuwa anaonekana akitokea wide somehow alikuwa anaonekana ana kitu.
Lakini namba 8 Morris lazima awepo kwenye ile eneo. Yeah.
Yaani kwamba kwa sababu msimu kwa sababu alikuwa akikaa kati ilikuwa inaonekana ni kama anakaba.
Msimu uliopita.
Kutokea wide awe mtu ambaye labda anaibia tu kwamba bana tuna huyu mtu ambaye ana matukio yake.
Yeah. Kumtoa Jean Charles wide kuna kupunguzia kitu kimoja.
Kwenye namna Simba anavyoshambulia kuingia kwenye 18, Simba 18 huwa anaingia mtu mmoja tu mshambuliaji. Lakini kwa sababu Jean Charles yupo huwa anaongezeka, wanakuwa watu wawili kwenye eneo la 18. Kwa hiyo Jean Charles kwa bahati mbaya hana ile kasi ya kusema kwamba naachia mali hapa, nakimbia kwa haraka kufungua space niende nikakimbilie kwenye 18. Yeye ni yule mchezaji ambaye nyie kimbieni, mimi mtanikuta 18, mtanipa pasi, mtahitaji mguso mmoja ama miwili tu tutengeneze nafasi. Kwa hiyo kumtoa wide anaweza akakupa kitu because ni mchezaji ambaye sio kama mpira mguuni kabisa haupo. Hapana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao utampa ana hiyo comfort kwamba atapata mali, anaweza akageuka, anaweza akaachia pasi, lakini faida anayo ambaye anaitoa kubwa ni kwamba ndani ya eneo la 18 anakuongezea mtu ambaye ikidondoka nafasi tunarudi kati.
Tunarudi kati bwana.
Unajua hapo pia kwangu mimi naamini kabisa option sahihi ya kucheza central midfielder ni Neo Maema kwangu mimi.
Yeah.
Neo Maema.
Kwa sababu ukimrejesha Morris acheze kwenye eneo la namba 8, maana yake utaifanya timu ifanikiwe kucontrol mchezo kweli, itakuwa inasogea kwenda mbele, lakini ubunifu kwenye eneo la mwisho utapungua.
Kwa sababu mimi neno langu kwa bwana Neo Maema yupo soft.
Maana yake utakuwa umepunguza watu ambao wanaofa.
Kijana
Sawa.
Na sijajua ana hofu au yupo soft.
na Neo covering yani shida ya Neo ni eneo analo cover. Hawezi kucover eneo kubwa sana. Neo ana eneo kake katikati ka kucover, yeah.
Sababu Morris alichoonyesha ni hiyo power
Yeah. Kwamba
Yaani sasa.
na hiyo tanki.
ukicheza na